Urusi imeionya Marekani kwa kujiingiza moja kwa moja kwenye vita vinavyoendelea nchini Ukraine kwa kutoa msaada wa makombora ya masafa marefu kwa nchi hiyo. Marekani nayo haikusita kujibu onyo hilo kwa kuiambia Urusi mbona nayo inatumia makombora ya masafa marefu kutoka Korea Kaskazini kuishambulia Ukraine. Marekani imekiri kuipatia Ukraine makombora hayo ya masafa marefu aina ya Army Tactical Missile System ATACMS kwa ajili ya kupambana na jeshi la Urusi. Akizungumza jijini Washington, mshauri wa mambo ya usalama wa taifa Jake Sullivan amesema Marekani ilisafirisha kwa siri makombora hayo ya ATACMS ikiwa ni sehemu ya majibu kwa Urusi ambayo huagiza na kutumia makombora ya masafa marefu kutoka Korea Kaskazini dhidi ya Ukraine. Makombora hayo ya ATACMS yana uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 300, yanaongozwa na teknolojia ya kisasa katika kulenga shabaha, yaani Global Positioning System GPS, na hufyatuliwa kwenye mitambo inayoitwa M142 High Mobility Artillery Rocket System HIMARS na Multiple Launch Rocket System MLRS M270. Makombora hayo yana urefu wa mita 4, kipenyo cha milimita 610 na uwezo mara mbili ya makombora ya aina hiyo ambayo Marekani ilipatia Ukraine mwishoni mwa mwaka 2023. Rais wa Marekani Joe Biden aliidhinisha kupelekwa makombora hayo nchini Ukraine katika miezi ya Februari na Machi mwaka 2024 kama sehemu ya kifurushi cha msaada wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 300. Jeshi la Ukraine limekiri kuyatumia makombora hayo ya masafa marefu mara mbili kulishambulia jeshi la Urusi na maeneo ya kimkakati ya jeshi hilo. Mara ya kwanza yalitumika Aprili 17, 2024 kushambulia uwanja wa ndege unaotumiwa na vikosi vya Urusi katika eneo la Dzhankoi ndani ya Crimea, eneo la Ukraine lililotwaliwa na Urusi mwaka 2014. Na mara ya pili makombora hayo ya ATACMS yalitumiwa wiki hii na jeshi la Ukraine kuvishambulia vikosi vya Urusi vilivyopo katika mji wa Berdyansk uliopo kusini mashariki mwa Ukraine. Marekani yenyewe inadai makombora hayo yametolewa ili kuliwezesha jeshi la Ukraine kuvishambulia vikosi vya Urusi vilivyopo ndani ya mipaka ya Ukraine na si kuishambulia Urusi kwenye ardhi yake. Msemaji wa ikulu ya Kremlin ya Urusi, Dmytro Peskov, amesema makombora hayo ya masafa marefu aliyosaidiwa Ukraine hayawezi kubadili matokeo katika uwanja wa vita na kwamba yataleta madhara makubwa kwa Ukraine yenyewe. Makala hii imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.